Nataka niendelee kusisitiza kwamba leo nina furaha kubwa sana kwa sababu tunaongoza jambo kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuwa na kiwanda kikubwa kizuri ambacho kinakwenda kuzalisha baruti na vilipuzi. Imani yangu ni kwamba kiwanda hichi kitaungwa mkono ili kuweza kusaidia katika kukuza sekta yetu ya madini na vilevile kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa DC, nimesikia maombi ambayo umewasilisha kwangu ya barabara na maji. Mheshimiwa DC, nataka nikuhakikishie nitashirikiana na Mheshimiwa Jafo, nitaongeza nguvu kwa Mheshimiwa Jafo, tuongee na waziri wa ujenzi na waziri wa maji ili tutue changamoto hizi, uwekezaji mkubwa zaidi uweze kuja katika wilaya hii ya Kisarawe. Nataka nikuhakikishie utalifanya. Lakini pia umezungumza kuhusu maji, na wenyewe pia nitazungumza na Mheshimiwa Aweso ili tuone namna ya kuweza kusaidia katika eneo hilo pia. Mheshimiwa DC, umejenga hoja vizuri kwamba ujenzi wa barabara hii itasaidia sana katika kutatua changamoto nyingi sana. Naamini serikali ya CCM ni sikivu, tumelisikia hili, na mimi nitakuwa balozi baada ya Jafo kumsaidia nguvu kuhakikisha kwamba jambo hili linatokea ili tuweze kupata manufaa. Na la mwisho nimepata ombi kutoka kwa Group Executive Director ambaye nitamwomba sasa, unless kama Taji utatafsiri, lakini otherwise naweza nikamjibu moja kwa moja. Sawa. As I conclude my speech, Mr. Group Executive Director, I've heard your appeal of beseeching the government on the issue of protectionism. On behalf of the government of the United Republic of Tanzania, I'm standing here to reiterate our commitment and unwavering support for the local industries and the investment like this one. We will make sure that we do protect and we accord necessary support to ensure the maximum and the optimal production of local products and enhance our manufacturing industry in Tanzania. So let's assure that the government has listened to your appeal and we will work on that.